Upendo, haki na amani. Nitumie fursa hii maridhawa kuwasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kutumia fursa hii adhimu kutoa shukurani za pekee kwa viongozi wetu pamoja na wadau ambao tumekusanyika mahala hapa. Nia, madhumuni, malengo na shabaha ni kwa ajili ya kuzindua kampeni hii ambayo lengo lake na madhumuni yake na shabaha yake ni kuhakikisha kwamba tunafuta suala zima na matatizo haya ya ukatili wa kijinsia katika jamii yetu. Ikumbukwe tu kwamba mambo haya kwa sisi viongozi wa dini si mambo mageni, bali ni mambo ambayo tangu zama zilizopita yalikuwepo, ijapokuwa msamiati unaweza ukabadilika kulingana na mazingira na nyakati wanazoishi watu. Ukiangalia katika zama za Firauni pamoja na Nabii Musa, Nabii Musa alitumwa kwa ajili ya kuwaokoa Wanaisraeli ambao waliokuwa wanafanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia na Firauni. Qur'ani kama Qur'ani inasema, wa idh najainakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhabi yudhabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum. Na kumbukeni enyi Bani Israili pale ambapo Mwenyezi Mungu alipokuokoeni na adhabu au ukatili wa kijinsia uliokuwa unafanywa juu yenu na Firauni, wakati ambapo alipokuwa anawaua watoto wa kiume kwa kuhofia kunyang'anywa utawala wake na akiwaacha huru watoto wa kike. Lakini pia katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam matendo hayo pia yalikuwepo. Qur'ani inathibitisha, inasema kwamba wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum, na wala msiwaue watoto wenu kwa kuhofia umaskini au baa la njaa, kwani riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye anayewapa nyinyi riziki pamoja na hao watoto wenu. Sasa msije mkawaua mkidhani kwamba ndiyo itakuwa sababu ya nyinyi kutoka katika dhiki hiyo. Lakini katika kuangazia vitendo hivyo hivyo vya ukatili wa kijinsia kwa aina zake zote, Qur'ani inatukumbusha kisa kilichotokea kwa Nabiyullahi Lut, ambapo wanamume walikuwa wanafanyiana ukatili wa kijinsia wao kwa wao. Qur'ani ikaja ikayakataza mambo hayo kwamba msifanyiane nyinyi kwa nyinyi ukatili huo wa kijinsia. Tukizungumza kaumu Lut, nafikiri wote tunafahamu hii maana yake nini. Tafsiri halisi au falsafa halisi inatueleza kwamba hawa mitume waliotumwa na Mwenyezi Mungu hawakutumwa katika kazi nyingine yoyote isipokuwa ni kazi ya kuachana na ukatili wa kijinsia. Lakini miongoni mwa njia walizozitumia ni kupandikiza imani ya kumtambua Mwenyezi Mungu na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ukiwa na imani, maana yake haya machafu yote na vitendo hivi vyote.
Sisi kama viongozi wa dini ambao ndio warithi wa maamrisho ya Mwenyezi Mungu yaliyotumwa kwa mitume, tunasimamia kazi hiyo ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza imani na kukemea matendo yote ya ukatili wa kijinsia. Na niseme tu kwamba kwa kupitia fursa hii, afisa maendeleo na mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi tuliandika kitabu, tulikutana ndugu zetu wa Kristo pamoja na Waislamu kwa kushirikiana na shirika la Interfaith pamoja na UNICEF, tukaandika kitabu maalum cha nadharia za kidini ambazo zinakemea na kukataza vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia kwa aina zake zote. Na hiki kitabu nimekuja nacho sasa, sijui nitampa nani kati ya mkuu wa wilaya au afisa maendeleo mkoa. Almuhimu mtajichagua wenyewe, kwa sababu nimekuja nacho kimoja. Kwa hiyo kama nitampa mkuu wa wilaya, mheshimiwa, nakuletea cha kwako. Lakini hii ni kuonyesha kwamba hakuna dini hata moja wala hakuna kitabu hata kimoja kinachoamrisha misingi ya kiimani kinachokubaliana na masuala ya ukatili wa kijinsia kwa aina zake zote. Lakini pia tumekuwa na wakati mzuri na muhimu sana kwa kuwafundisha viongozi wetu wa dini ambao pengine wanatumia nadharia mbaya ya maandiko ya kidini kuendeleza vitendo vya ukatili wa kijinsia. Katika nadharia hiyo pia tumekuwa tukitoa elimu kwa viongozi, maimamu, mahatibu pamoja na walimu wa madrasa, lakini pia kuandaa kizazi kipya cha viongozi wa kidini ambao watakaoliona jambo hili kwamba dini imezungumzia jambo hili. Na mimi nimepata kuandika vitabu vitatu katika lugha ya Kiarabu ambayo ndiyo inatumiwa sana kama lugha yetu rasmi katika mafundisho ya nini, ya dini. Mfano, kuna nadharia ambayo imejengeka kwamba mwanamume anaruhusiwa kumpiga nani? Mwanamke. Tumefahamiana vizuri. Lakini kumbe lile neno lenyewe lililotumika katika Qur'ani kwa maana ya kupiga halimaanishi kupiga kwa mkono, bali linamaanisha kupiga kwa maana aidha ya kuongeza mke mwingine ikiwa yule anakwenda kinyume na hataki kufuata yale matakwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka nini. Tunafahamiana vizuri, kwa sababu limekuja kwenye Qur'ani neno darb zaidi ya mara 10. Sasa tafsiri ya huku kwa uchache wa lugha ya Kiarabu ukiiweka huku utamaanisha kupiga kwa nini? Kwa mkono. Baadhi ya viongozi na baadhi ya waumini wanawapiga wake zao. Kumbe ni ufahamu mbaya. Haiwezekani mke umuoe wewe alafu umtolee mahali ukae naye kwako, anakupikia, anakulisha, alafu unakuja unampiga na mkono. Lakini pia kuna nadharia kwamba wanawake hawaruhusiwi kufanya kazi. Tumekuwa tukifundisha viongozi wetu kwamba mwanamke anaruhusiwa kufanya kazi na atalipwa ujira wake maadamu kazi ile tu inakwenda sanjari na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atalipwa vile vile kwa mujibu wa kazi ile kama anavyolipwa mwanaume, na mwanamke anafanyaje? Hakul musawa, kuna haki ya usawa, kuna haki ya kuishi na haki zinginezo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nitumie fursa hii kuwashukuru sana na hata viongozi wangu.